Yes, karibu sana kwenye habari za burudani zaidi. E bwana, mwanadada Nandy alizua sintofahamu kwa mashabiki zake kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ni baada ya kuweza kuposti posti ikimuonyesha mfanyakazi wake wa ndani, na posti hiyo ilikuwa na maneno yafuatayo kwamba sikutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo da. Aliposti katika kurasa yake ya Instagram, posti ambayo ilipata impression kubwa sana, wengi wakijaribu kujiuliza mfanyakazi huyu wa Nandy amefanya nini. And of course karibuni kulikuwa kuna skendo kwamba mfanyakazi wa Nandy alienda kuhudhuria kwenye ile sherehe ya Nandy akiwa yupo kwenye hali ya sintofahamu hivi. Wengine wakasema Nandy, kwa jina lako unamuonea mfanyakazi wako. Sasa kwa posti hii ilitengenezwa picha ya kuwa mfanyakazi huyu wa ndani Memo kuna kitu amemfanyia bosi wake. Comment zikawa nyingi sana kwa washikaji ambao wanafuatilia harakati za Nandy, washabiki wa muziki wake na wadau wa muziki. Wengine wakadhani kwamba kuna namna imetokea kwamba mtoto wao kama unavyojua wafanyakazi wa ndani walivyokuwa na skendo nyingi sana, mara hiki mara kile, na wengi sasa wakaanza kumuonea huruma Nandy kwa kile ambacho alichokiposti. Bwana, baadaye Nandy aka create difference kwa kuposti video ya nyimbo yake akiwa na Billnass. Bila shaka tunaifahamu nyimbo hiyo ambayo inaitwa Totorimi. Nandy na Billnass official video waliweza kuiposti ndani ya lisali moja, ilikuwa na trending namba 25 na kupata viewers 23,314 katika kurasa wa Nandy ambapo ana subscribers 1,450,000. Kubwa zaidi ilikuwa bwana na kuwepo kwa mfanyakazi wake wa ndani Memo katika hiyo video akiwa kama video vixen. Memo ametumika humo kama mfanyakazi wa ndani na akiwa anazungumzia hisia zilizokuwa zinazungumziwa kwenye hiyo nyimbo. Ame fall in love kwa mshikaji mmoja, na kikubwa zaidi ambacho Nandy anasema hajategemea tukilinganisha na hii post yake ya awali ni jinsi ambavyo ameperform kwenye hiyo video. Kwa hiyo Nandy bwana ame clear the difference, na mashabiki sasa hapa amekuja juu sana. Wakasema kumbe kiki tu za muziki na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walimind sana, wakajua hapa wamepata story ya mjini kwamba Memo atakuwa labda kama unavyojua wafanyakazi wa ndani huenda kaka umwekea sumu mtoto wake, huenda kaiba na vitu kama hivyo, lakini kumbe sikutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo. Maana yake ilikuwa ni kuperform kwenye ile video ya muziki ya Totorimi dhidi ya Billnass. Nandy sasa zile voice za Nandy wakati zile lyrics za Nandy za kuimba amemwachia Memo mfanyakazi wake wa ndani kwa mujibu kwenye video. Alafu kama kawaida katika verse ya Billnass amepita yeye mwenyewe, lakini mashabiki mbalimbali wameonyeshwa kusapoti kitendo hiko cha Memo kuwekwa kwenye hiyo video na kusema kwamba Nandy amemsaidia kijana huyo, lakini wengine wakasema kwamba Nandy bwana wewe ni mshenzi tu, sisi tulijua kuna tukio kumbe ni kiki. Wengine wakasema kawaida za wasanii kutengeneza kiki na vitu kama hivyo. Lakini all in all alichokifanya Nandy ni kitu kikubwa sana. Hii ni hatua nyingine kwa mwanamke huyu ambaye amempa kwenye maisha yake, lakini pia inaweza katengeneza picha nyingine na kutengeneza fursa nyingi sana kwa mfanyakazi huyu wa ndani. Stories za wafanyakazi wa ndani baadaye wakaja kutengeneza maisha yao bora ziko nyingi sana. Kuna wengine walisomeshwa, kuna wengine wakapewa fursa mbalimbali. Mfano mzuri Joyce Kiria sasa hivi yupo kwenye level zake, lakini alishawahi kuwa mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo Memo hii kupitia kwa Nandy inaweza ikawa ndo daraja lake la kufunua milango ya mafanikio yake mengine kabisa. Uwepo na performance aliyoonyesha kule, tunaweza tukamshuhudia Memo kwenye Bongo Movie. Sasa hivi kuna mtiririko wa tamthilia Lamata, mtu huyo hapo cast yake imeonekana na uwezo wa kuact. Hiki ndio ambacho kimeonekana. Kuhusu swala la kuimba tujui, kwa sababu uwezo wake wa kuzitamka zile lyrics ilikuwa ni nyimbo ambayo ameimba Nandy. Kwa hiyo kilichoonekana kwamba kijana kumbe anaweza kuigiza, anaweza kufanya mambo mengine kama akatengeneza matangazo kwa kile ambacho tumekiona kwa mujibu wa kilichotokea kwenye hiyo video. Basi unaweza kuitizama hii video zaidi kwenye ukurasa ya Nandy ya YouTube. Ameiachia nyimbo yake Totorimi Nandy featuring Billnass, na utuambie maoni yako. Lakini sisi tunampongeza Nandy kwa hatua alizozifikia, na kuhusu kiki tuwaachie wasanii na maisha yao. Wanachokifanya wasanii usikichukulie kwa 100% kwa muhadithie na mwenzako, kichunguze na subiri nini kitatokea. Nandy huyo hapo.